Live semaji la timu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kufunguka mengi zaidi na kuweza kutaja malengo na mambo makubwa ambayo timu ya Simba Sports Club kwa kipindi hiki cha sasa hivi inaendelea kuyapanga, kuyafanya na tayari mengine wameshaanza kuyatimiza. Sasa mimi nikukumbushe wewe shabiki ambaye bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo Matukio TV, ili usipitwe na habari pamoja na trending zote za matukio ya kimichezo yanayoweza kujili kila siku. Maana sisi ndio sehemu pekee ambayo tunakusogezea matukio yote kwa muda na wakati sahihi kabisa. Cha kufanya wewe ni kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, hakikisha kwamba hautopitwa na matukio pamoja na update zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani 255 I mean Tanzania. Sasa semaji la CAF Ahmed Ally ameweza kuzungumza zaidi hasa kwa kikosi cha Simba ambacho kimeweza kupangiliwa vizuri zaidi, tofauti na vile ambavyo mwanzoni watu walikuwa wakikibeza. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakizungumza yao mengi, hasa kwa baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club kuweza kupigwa thank you kwa kipindi kile cha usajili. Tuliona moto pamoja na cheche ambazo ziliweza kuwaka baina ya mashabiki kwenda kwa viongozi wa Simba Sports Club, lakini kwa sasa hivi naona kabisa mashabiki wameanza kuelewa nini ambacho timu pamoja na jopo zima la benchi la ufundi la timu ya Simba Sports Club linaendelea kuwakilisha vyema mambo yao na kukiimarisha zaidi kikosi. Lakini pia ikumbuke kocha fundi, kocha Fadlu kutokea klabuni Simba Sports Club kila siku anaendelea kuzungumza na kuimarisha vikosi. Baadhi ya wachezaji kama Mpanzu ambaye tayari ni mwana Simba damdam na tunavyomjua ni mchezaji hatari zaidi ambaye inakadiriwa ataenda kuongeza thamani kubwa sana pale klabuni Simba. Wengine wanadai kwamba Mpanzu huenda akawa ndiye mrithi wa Chama Clatous aliyekuwa akikipiga Simba kama mchezaji mkubwa ama kama mchezaji tegemezi kabisa aliyekuwa akitegemewa klabuni hapo. Sasa mengi yanaendelea kujadiliwa huko mitandaoni. Wewe kama mshabiki unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kushare ili uweze kuwafikia baadhi ya watu wengine ambao nao pia wanaweza wakatoa maoni yao kama wewe ambao unaweza kuyatoa hapo chini. Mimi nikukumbushe tena kwa wakati mwingine, till the next time, usisahau kulike pamoja na kushare.